Rais Kikwete alifika katika hospitali ya Mnazi Mmoja ikiwa ni hospitali ya kwanza kuzinduliwa kabla ya kwenda hospitali ya Sinza pamoja na hospitali ya Mbagala Rangi Tatu, huku akiongozana na baadhi ya viongozi wa serikali akiwemo naibu waziri wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid, ambapo akiwa katika hospitali hiyo ya Mnazi Mmoja, Rais Kikwete ametoa shukrani zake za pekee kwa serikali ya Jamhuri ya Korea kwa kuchangia katika kuboresha sekta ya afya hapa nchini.
Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani za pekee kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Korea naongezwa na Rais Lee Myung-bak pamoja na wananchi wote wa Korea. Sina shaka yoyote kwamba vituo hivi vitasaidia juhudi zetu tunazozifanya sasa za kupunguza vifo vya kina mama na watoto hapa nchini. Hatuna neno zuri la shukrani. Kiswahili hakina maneno mengi, si tajiri sana, lakini itoshe niseme tu kwamba asanteni sana.
Rais pia alieleza mikakati iliyofanywa na serikali tangu mwaka 2007 ambayo ilikuwa ni kupitia sera ya afya nchini, lengo ikiwa ni kutafuta namna ya kuboresha sekta hii muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Mwaka 2007 tulifanya kazi ya kwanza tuifanya ni ya kuipitia upya sera ya afya. Maana wakati ule tulikuwa tunatumia sera ya afya iliyotungwa mwaka 1990. Kwa hiyo zoezi lile likafanyika, upitiaji upya ukakamilika, na matokeo yake tukapata sera mpya ya afya ya mwaka 2007. Lakini sera bila mpango wa utekelezaji ni kama vile hakuna kitu. Pia pamoja sambamba na kutengeneza sera, tukatengeneza mpango wa utekelezaji wa hiyo sera. Na mpango mkubwa tuliotengeneza ni ule wa miaka 10 wa maendeleo ya afya ya msingi, au kwa kifupi MAM.
Serikali ya Jamhuri ya Korea kupitia balozi wa Korea Kusini Mheshimiwa Chung Hil amesema binadamu amezaliwa na miili dhaifu ambao husababisha kupatwa na magonjwa mbalimbali. Hivyo wao kama serikali ya Korea waliona ni vyema kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuchangia ujenzi wa majengo hayo pamoja na vifaa mbalimbali.
Human beings are weak. From birth, our lives have been jeopardized by many external factors. We have been threatened by the maternal weakness, famine, and other socio-economic factors. Sometimes these could be overcome, but sometimes we need assistance from abroad.
Katika hospitali ya Sinza, Rais pia alizindua hospitali hiyo huku umati mkubwa wa watu wakiwa wamejitokeza, ambapo katika mahojiano mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni Dr. Gunini Kamba ameeleza jinsi majengo hayo yatakavyosaidia kupunguza changamoto.
Hapo awali tumeanza hii hospitali zamani kabisa. Ilikuwa watu wanajifungua ni wachache. Kwa mfano nikupa takwimu ya mwaka jana, wazazi waliojifungua hapa walikuwa 442. Lakini kwa mwaka huu tayari tumeshafika 6908 na mwaka bado hujaisha. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kati ya 442 mpaka 6908.
Majengo haya ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyapokea leo kutoka katika serikali ya Korea itasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupunguza matatizo mbalimbali ambayo wakina mama wajawazito pamoja na watoto yalikuwa yakiwapata hapo awali. Kutoka eneo hili la hospitali ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.